Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na yale tulionayo asubuhi hii ni pamoja na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kuzuru Iraq kwa mara ya kwanza. Shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka lataka mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kushitakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Na huko nchini Tanzania,
Hili limekuwa ni jambo sugu sasa, maana hata hivi ninavyoongea umeme umekatika pia.
licha ya serikali kudai kuimarisha sekta ya nishati, maeneo mengi nchini humo yanakumbwa na tatizo la kukatika umeme. Kulikoni? Tumekuandalia pia makala nzuri kabisa za Mwangaza wa Ulaya na sura ya Ujerumani. Mimi ni Lilian Mtono. Na moja kwa moja tunaanza kuiangazia ziara ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye anakwenda nchini Iraq wiki hii. Hata hivyo, Wakristo wengi wameshaikimbia nchi hiyo muda mrefu kutokana na vita na ugaidi. Ziara hii inafuatiliwa pia na Wakristo wa Iraq wanaoishi nchini Ujerumani, nyoyo zao zikiwa zimejaa matumaini lakini pia hofu. Ripoti ifuatayo inawaangazia Wakristo wa Iraq nchini Ujerumani kuelekea ziara hiyo, na msomaji ni Daniel Gakuba.
Katika kipindi cha janga la virusi vya korona, imekuwa vigumu sana kusafiri kutoka nchini Ujerumani kwenda Iraq, lakini Padri Rad Washani Sara Shafana anasema kimsingi kila mmoja anataka kuifuatilia ziara hiyo ya Papa Francis nchini Iraq kupitia televisheni au mtandao wa YouTube. Shafana mwenye umri wa miaka 51 ni padri katika kanisa la Wakatoliki wa Iraq mjini Berlin hapa Ujerumani, na kwa kipindi cha wiki kadhaa sasa anafanya maombi kila Jumapili kanisani kwenye misa maalumu akiombea baraka ziara hiyo ya Papa Francis nchini Iraq. Haijawahi kutokea kiongozi mkuu kabisa wa kanisa Katoliki duniani kuitembelea nchi hiyo ya Mashariki ya Kati, na kwa hakika hakuna ziara ya kiongozi huyo wa kiroho kati ya ziara zake 32 za kimataifa alizowahi kuzifanya iliyowekewa matumaini makubwa kama hii ya siku 4 nchini Iraq. Katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, kila Jumapili watu kama Allen Albenzo ni miongoni mwa waumini kiasi 50 wanaoshiriki misa ya kanisani hata katika kipindi hiki cha janga la korona. Jamii hiyo zaidi ni vijana kuliko jamii za Wakatoliki wa Ujerumani ambayo zaidi ina waumini wa rika la kati. Albenzo yeye ana umri wa miaka 21 na baada ya misa ya Jumapili kanisani yeye hubakia kwa muda mwingine mrefu akiwa na vijana wa rika lake. Anasema kwake yeye ni muhimu kuona, kuhisi na kuwasikia waumini wanaotokea Iraq. Akizungumza na DW, kijana huyo wa Kikatoliki amezungumzia namna anavyokumbuka nyumbani Iraq na hisia zake katika mafungamano na lugha ya Kiaramu ambayo inasadikiwa ni lugha ya Yesu. Albenzo aliingia Ujerumani mwaka 2015 akitokea Iraq, akiwa miongoni mwa mamia kwa maelfu waliokimbilia Ulaya kuepuka vita na mateso nchini mwao. Leo hii kuna maelfu ya Wairaq wa Katoliki wanaoishi nchini Ujerumani. Wakati kijana huyo akizungumzia kuhusu familia yake kwa ujumla, anagusia hatima ya takriban Wakristo wote nchini Iraq, kwa sababu ni sehemu ndogo tu ya Wakristo milioni 2 wa Iraq kutoka madhehebu ya makanisa mbalimbali waliowahi kuwepo Iraq wanaoendelea kuishi nchini humo hivi sasa. Itakumbukwa kwamba mwaka 2014 wanamgambo wa itikadi kali wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu walivamia eneo la Nineve nchini Iraq ambako Albenzo na familia yake walikuwa wakiishi na kuharibu makanisa pamoja na kuwaua Wakristo chungu nzima. Albenzo alikuwa akiishi katika mji uliokuwa na wakazi wengi wa Kristo wa Baltila, na anasema mtu yeyote aliyekataa kubadili dini na kuingia kwenye Uislamu alipaswa kuadhibiwa na mtu angeweza pia kuuliwa. Ameelezea kwamba kwenye familia yake kubwa walioko hai bado kiasi 20% wametapakaa kila sehemu nchini Iraq na 80% wametapakaa sehemu mbalimbali za dunia. Wako waliokimbilia Marekani, Kanada, Ujerumani, Sweden na Austria. Padri Sami Danka wa Jumuiya ya Kanisa Katoliki la Wairaq mjini Munich anakadiria kwamba kuna Wakristo wa Iraq kiasi 20,000 nchini Ujerumani, lakini kutokana na janga la virusi vya korona hafahamu kama yuko hata mmoja aliyesafiri kwenda Iraq kushuhudia ziara ya Papa Francis nchini humo.
Ilikuwa ni ripoti yake Daniel Gakuba iliyoangazia ziara ya Papa Francis huko nchini Iraq.
Shirika la waandishi wa habari wasiojali mipaka limepeleka malalamiko kwa waendesha mashtaka wa serikali ya Ujerumani wakimtuhumu mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Swali linalojitokeza ni ikiwa waendesha mashitaka wa serikali ya Ujerumani watamfungulia kesi mwanamfalme huyo wa Saudi Arabia. Ripoti kamili inasomwa kwako na Saumu Mwasimba.
Shirika la waandishi habari wasiojali mipaka limepeleka malalamiko kwa waendesha mashtaka wa serikali kuu ya shirikisho ya Ujerumani baada ya kukusanya ushahidi kwa kipindi cha mwaka mzima, wakizungumza na mashahidi pamoja na wataalamu mbalimbali. Malalamiko hayo ni zaidi ya kurasa 300 ambapo mwanamfalme Mohammed bin Salman anatuhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu pamoja na maafisa wengine wengi wa ngazi za juu katika serikali ya Saudi Arabia. Mauaji ya kikatili ya mwandishi habari Jamal Khashoggi yaliyotokea katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul nchini Uturuki mwaka 2018 ni mojawapo tu ya mifano mingi ya kutisha ya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika nchi hiyo ya kifalme ambako unyanyasaji wa waandishi wa habari unaripotiwa kufanyika kimfumo. Shirika hilo la RSF limetoa mifano ya kukamatwa na kushikiliwa bila utaratibu waandishi wa habari 34 akiwemo mwanablogu Raif Badawi aliyewahi kukosoa dhima ya dini katika Saudi Arabia. Mwanablogu huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela na viboko 1000. Itakumbukwa kwamba mwaka 2015 shirika la utangazaji la Ujerumani DW lilimtunukia mwanablogu huyu tuzo ya uhuru wa kujieleza DW. Katika sheria ya Ujerumani inayosimamia sheria ya kimataifa dhidi ya uhalifu kupitia kifungu nambari 1, waendesha mashtaka wa Ujerumani na mahakama za Ujerumani wanaruhusiwa kufungua mashtaka ya uhalifu ambayo hayakufanyika katika ardhi yake wala kufanywa na raia wa nchi hii au kufanyiwa raia wake. Msingi, mahakama inayojulikana zaidi kuwashtaki wahalifu dhidi ya ubinadamu ni mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC iliyoko mjini The Hague nchini Uholanzi. Lakini Saudi Arabia haijaonyesha dalili yoyote ya kutaka kufanya hivyo, wala nchi hiyo sio mwanachama wa taasisi hiyo ya kimataifa kwa sababu haikuwahi kuidhinisha makubaliano ya kimataifa yanayoiunga mkono mahakama hiyo. Kinadharia, mahakama ya ICC bado inaweza kubeba jukumu, lakini ikiwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litaipeleka kesi hiyo kwenye chombo hicho. Hata hivyo, hili huenda lisiwezekane kutokana na sababu za kisiasa. Mfano ni huu: Urusi imeshuhudiwa takriban mara zote ikipinga kwa kutumia kura yake ya turufu majaribio ya kupelekwa kesi ICC linapohusika suala la madai ya kuwepo uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Syria. Wiki iliyopita mahakama ya Ujerumani ilimshtaki aliyekuwa mfanyakazi wa idara ya ujasusi ya Syria kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Lakini mkurugenzi wa kituo cha masuala ya katiba na haki za binadamu barani Ulaya chenye makao yake mjini Berlin, Wolfgang Kaleck, alisema wanasubiri kuona ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali atakachokifanya. Kaleck anasema uchunguzi unaweza kufanywa pale tu yanapofanyika mashambulizi ya kupangwa na ya kiwango kikubwa, mfano kushambuliwa kwa kundi kubwa la watu. Na hoja ya shirika la waandishi wa habari lisilokuwa na mipaka ni kwamba waandishi habari nchini Saudi Arabia wanateswa kama kundi kutokana na kazi zao na unyanyasaji wanaofanyiwa ni wa kimfumo, kwa sababu ni sehemu ya sera ya serikali ya Saudi Arabia kuzuia vyombo vya habari kutopaza sauti kwa namna yoyote kuikosoa. Mahakama ya Ujerumani itatoa ujumbe mzito ikiwa itaamua kuichukua kesi hii.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo, msikilizaji, tukiwa bado tunaendelea kuangazia yale yaliyomo kwenye uchambuzi. Tunaelekea sasa huko nchini Tanzania. Licha ya serikali nchini humo kudai kuwa imechukua hatua madhubuti kuimarisha sekta ya nishati ya umeme kwa kusambaza huduma hiyo kwa kipindi cha wiki kadhaa sasa, maeneo mengi ya nchi hiyo yamekuwa yakikabiliwa na tatizo la kukatika kwa umeme. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Ikiwa imebakiza kwa wastani asilimia 18 kufikisha huduma ya umeme katika maeneo yote ya nchi ikiwemo yale ya vijijini, lakini kile kinachoendelea kushuhudiwa sasa ni kama hadithi inayosubiri wasimuliwaji kutokana na namna adha ya ukosefu wa umeme inavyoendelea kuwaweka katika wakati mgumu wananchi wengi.
Ingawa tatizo hili la kukatika umeme mara kwa mara ni jambo lililozoeleka kwa muda mrefu kwa wananchi wengi, lakini ahadi za watendaji wa serikali za kudai kwamba tatizo hilo lingekuwa historia ziliwapa matumaini wananchi hao walioamini kwamba janga hilo la kukosa huduma ya umeme halingewaandama tena. Hata hivyo, wakati huu karibu maeneo mengi ya nchi yanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa umeme wa uhakika, na hali inaeleza kuvuruga shughuli za wananchi wengi. Kumekuwa na sababu mbalimbali zinazotolewa na mamlaka zinazohusika na sekta hii, ikiwemo zile zinadai kwamba uchakavu wa miundombinu, matatizo ya dharura yanayoibuka bila kutarajiwa na nyingine ambazo wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hazina mashiko yoyote. Mkurugenzi wa shirika la ugavi wa umeme TANESCO Titus Mwinuka ameeleza kwamba ukarabati wa baadhi ya miundombinu ndiko kulikosababisha adha hiyo ya kukosekana kwa umeme wa uhakika.
Mitambo ambayo ilipata uharibifu wa dharura na tunaendelea na kazi ile ya kutengeneza.
Waziri wa nishati Medard Kalemani, ambaye amekuwa akizunguka huko na kule kutekeleza miradi ya umeme, ametoa muda wa siku 5 kwa shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na kampuni ya Songas inayozalisha umeme kuhakikisha kwamba kero hiyo inamalizika mara moja.
Ndani ya siku 5 yamekamilika, na Watanzania waache kupiga kelele kwa sababu wanakereka na matengenezo haya.
Wakati waziri huyo akisema hayo, kilio cha wananchi kuendelea kukosa huduma ya umeme ni kikubwa mno, huku wengine lakini wakilazimika kusitisha shughuli zao ambazo huzifanyia manyumbani, hasa katika kipindi hiki cha janga la korona.
Kiukweli kukatika kwa umeme katika maeneo yetu inatuathiri sana, hasa kwa sisi ambao bado tunafanyia kazi nyumbani na hatuna standby generators, let's say. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa ni usumbufu kwetu.
Tatizo hili la ukosefu wa umeme limesambaa karibu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa mfano, wakazi wa jiji la Mwanza wameiambia DW jinsi wanavyoendesha maisha yao kwa taabu kutokana na ukosefu wa huduma hii.
Naitwa Mwalimu Maria Tabu kutokea Mwanza hapa. Katakata umeme hii kwa kweli mimi binafsi imeniathiri sana. Shughuli zangu za ualimu nafanya kwa kutumia mifumo, hadi kuita majina ya wanafunzi sasa natumia mfumo. Sasa unakuta simu haina chaji, kompyuta haina chaji. Sasa inakuwa inafanya shughuli zangu zisiende vizuri.
Kwa jina naitwa Ombeni John Konga, natokea Mwanza. Ni miongoni mwa watu ambao wamekumbwa na adha ya kukatika katika kwa umeme, na hili limekuwa ni jambo sugu sasa, maana hata hivi ninavyoongea umeme umekatika pia.
Huenda kilio hiki cha Watanzania wengi kikapata mwarobaini wa kudumu katika siku chache za usoni, hasa kwa vile taifa hili liko katika uchumi wa kati, uchumi ambao muhimili wake mkubwa ni viwanda vinavyohitaji umeme kuendelea kunawiri. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na tukitoka huko nchini Tanzania sasa tunaangazia ripoti hii kuhusiana na ukandamizaji wa wanawake ambayo inasema wanawake wa jamii ya kabila ya Kashmir mara nyingi wanaolewa wakiwa wasichana wadogo na kuishia kupata watoto wengi, hatua inayowafanya washindwe kuwahudumia vizuri kwa sababu waume zao nao wanawakataza kutumia uzazi wa mpango, huku imani za kidini ikiwa sababu kuu ya kuwafanya wanawake wa kabila hilo kushindwa kupanga uzazi. Mengi zaidi na Grace Kabogo.
Rukaia Ian kutoka kabila la Gujar aliolewa akiwa na miaka 15, ambalo ni jambo la kawaida katika jamii ya wafugaji wa Kashmir. Sasa Rukaia ana miaka 35 akiwa na watoto 6. Mtoto wake wa saba alifariki dunia karibu na lango kuu la hospitali maili chache kutoka nyumbani kwake kwa sababu hakuweza kufika hospitali kwa wakati. Rukaia ameiambia DW kwamba alijadiliana na mumewe kuhusu kutumia uzazi wa mpango, lakini hakuruhusiwa, na mumewe akamkataza kuhudhuria vikao vya uzazi wa mpango katika familia kwa sababu ya unyanyapaa katika jamii na imani za kidini kwenye familia yake na imani ya jamii yao. Wanawake wengi katika jamii hiyo wana watoto 5 hadi 8 kwa wastani kwa sababu ya hofu na unyanyapaa unaohusishwa na hata kujadili kuhusu mpango wa uzazi. Hata hivyo, kama ilivyo kwa wanawake wengi katika jamii, wanajifunza kuhusu afya ya uzazi wa mpango. Wengi wao wanataka kuidhibiti tena miili yao. Maelfu ya wanawake wa jamii ya Gujar Bakarwal katika jimbo la Kashmir linalodhibitiwa na India wanaishi katika umaskini. Watu wa kabila hilo wanaishi maisha ya kuhamahama na hutembea umbali wa mamia ya maili mara mbili kwa mwaka na mifugo yao kwa ajili ya kutafuta malisho. Kwenye kijiji kingine katika wilaya ya Ganderbal, Zubaida Begum mwenye miaka 40 ana watoto 8. Anasema awali alikuwa anakubali kwamba wanawake wa kabila lake wanatakiwa kuishi bila ya kupanga uzazi, lakini mtazamo wake umebadilika. Zubaida anasema kamwe hakuwa na ujasiri wa kujadili kuhusu uzazi wa mpango na mumewe, akijua wazi kuhusu unyanyapaa unaohusishwa na mada kama hiyo kwenye familia yake ya kihafidhina. Sasa anaamini kuwa wanawake wanapaswa kuchukua maamuzi magumu ndani ya nyumba zao kwa maslahi ya afya zao. Wanawake wengi kwenye maeneo hayo wanasema hakuna dhana ya kufanya ngono salama kati yao kwa sababu ushirikina unahusishwa na kutumia kinga. Ngono isiyo salama inasababisha magonjwa ya zinaa ya kuambukiza pamoja na mimba zisizotakiwa. Shamima Begum mwenye umri wa miaka 30 anasema anaamini kuwa ngono salama inasababisha maambukizi. Shamima anasema mumewe hajawahi kutumia kinga yoyote na wana watoto wanne. Anasema hata vidonge vya uzazi wa mpango wanavyoviamini sio vizuri, hivyo hatumii na hakuna mtu kwenye jamii yake anayeitumia. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wa kabila la Gujar huko Kashmir wanakabiliwa na hatari kubwa wakiwa wajawazito kwa sababu hakuna huduma nzuri za afya ya uzazi. Sobia Yan, mtafiti kuhusu vifo vya wajawazito katika chuo kikuu cha Kashmir, ameiambia DW kwamba wanawake hao wamekatazwa kufanya maamuzi yao wenyewe juu ya uzazi wa mpango. Sobia amefafanua kuwa aina hiyo ya maamuzi inafanywa na waume zao au wakati mwingine wakwe zao. Daktari bingwa wa magonjwa ya kinamama katika hospitali ya Lal Ded huko Srinagar anasema idadi ya watoto wa wanawake hao wako katika hatari kubwa kiafya. Aidha, Javaid Rahi, katibu mkuu wa utafiti wa makabila ya Jammu na Kashmir, anasema sababu nyingi zinawafanya wanajamii hao kutopanga uzazi. Anasema jamii hiyo inaochukulia mpango wa uzazi kama kuipinga imani yao, lakini sababu nyingine ni maisha yao ya kuhamahama.
Shukrani sana Grace Kabogo na ripoti hiyo. Msikilizaji, tunamalizia uchambuzi asubuhi hii na ripoti hii ya masuala ya michezo inayosema shirikisho la soka barani Afrika CAF litachagua rais mpya mnamo Machi 12. Mkuu wa zamani wa shirikisho hilo Ahmad Ahmad amepigwa marufuku na shirikisho la kimataifa la soka FIFA, lakini bado anaweza kutetea nafasi ya kushiriki katika uchaguzi wa CAF. Ripoti ya Da Silva Michael inasomwa studioni na Saumu Njama.
Je, ataendelea kupigwa marufuku au rais wa zamani wa CAF Ahmad Ahmad atagombea uongozi wa Machi 12? Swali hili sio tu linashughulisha kandanda ya Afrika bali pia mahakama ya kimataifa ya utatuzi wa mizozo ya kimichezo CAS. Mwisho wa Januari, CAS ilikubali kuongeza kasi ya mchakato wa kusikiliza rufaa iliyowasilishwa na Ahmad. Rais huyo wa zamani wa shirikisho la soka Afrika alipigwa marufuku kushika nyadhifa zote kwa miaka 5 na kamati ya maadili ya FIFA Novemba iliyopita. Taarifa ilisema Ahmad alikwenda kinyume na jukumu lake la utiifu, alitoa zawadi na faida nyingine, alifanya ubadhirifu wa fedha na kutumia vibaya nafasi yake kama mkuu wa CAF. Hatua ya CAS kuidhinisha uharakishaji wa mchakato imewashangaza wengi. Inamaanisha kuwa Ahmad anaweza kurudi kwenye kampeni wakati akisubiri CAS kuthibitisha uamuzi wake katika wiki ya kwanza ya Machi. Februari 6, kamati ya utendaji ya CAF mjini Yaounde, Cameroon, ilikuwa tayari imeamua kwamba FIFA italazimika kuamua ikiwa Ahmad anastahiki kushiriki uchaguzi. Kwa upande mwingine, tume ya utawala ya CAF haikuwa na pingamizi kwa rais huyo wa zamani kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 12 Machi. Waangalizi wanachukulia kuwa FIFA haitamruhusu Ahmad kugombea nafasi hiyo bila kujali uamuzi utakaotolewa na mahakama ya michezo ya CAS. Mansur Lum, mwanahabari wa michezo ambaye amekuwa akifuatilia soka kwa miaka kadhaa, ameiambia DW kuwa shirikisho la soka Afrika limedhoofika kama taasisi na imefikia ukingoni, na uchaguzi mpya utatoa nafasi kwa mwamko mpya. Bila kujali ikiwa Ahmad atashiriki katika uchaguzi huo, wagombea wengine wanne wa urais tayari wamejitokeza. Mmoja ni bilionea wa Afrika Kusini Patrice Motsepe ambaye ni shemeji ya Rais Cyril Ramaphosa na amepata utajiri mkubwa katika madini. Kampuni yake ya madini iitwayo African Rainbow Minerals inajumuisha migodi ya makaa ya mawe, chuma, nikeli, shaba, dhahabu na platinum. Pia ni rais wa klabu ya soka ya daraja la kwanza Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns kutoka Pretoria. Motsepe ana ari ya kuwania nafasi hiyo, lakini vyombo kadhaa vya habari vinadai kuwa shirikisho la soka Afrika Kusini halimpi ushirikiano. Mgombea mwingine ni Jackie Anouma mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni rais wa chama cha soka cha Cote d'Ivoire. Ni maarufu kwa sababu ameboresha kiwango cha kitaaluma huko Cote d'Ivoire. Anouma amekuwa rais wa shirikisho hilo tangu mwaka 2002 na pia alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya FIFA kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Na serikali ya Ivory Coast tayari imetuma wajumbe katika nchi zingine za Kiafrika ili kumpigia upato Anouma. Wagombea wengine wawili ni Ahmad Yahya na Augustin Senghor wanaoongoza vyama katika nchi zao, Mauritania na Senegal mtawalia. Katika kinyang'anyiro cha Machi 12, wagombea Anouma, Yahya na Senghor wote wanatoka Afrika Magharibi.
Naam, ripoti hiyo ya Saumu Njama ndio inatuhitimishia sehemu hii ya uchambuzi. Endelea kuwa nasi.
DW Mwangaza wa Ulaya.
Mwezi Februari mwaka huu ulikuwa wenye misukosuko kwa Uhispania iliyotokana na kukamatwa kwa msanii wa muziki wa miondoko ya kufokafoka au rap Pablo Hasél akituhumiwa kutukuza ugaidi na kuitusi familia ya mfalme. Watu kwa maelfu walijimwaga mitaani kupinga kukamatwa kwa msanii huyo, wakisema sheria iliyotumiwa inakandamiza uhuru wa watu kutoa maoni yao. Ni swala hilo ambalo tunalimulika katika makala hii ya Mwangaza wa Ulaya iliyoandaliwa na kuletwa kwako na Midani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.